Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Qara'na bil ams ma yata'allaq bi ba'd fadail shahr Ramadan. Tulisoma jana katika darasa ya jana baadhi ya mambo ambayo yana mafungamano na fadhila za mwezi wa Ramadhani. Tukataja kwamba miongoni mwa fadhila za mwezi huu wa Ramadhani ni kwamba funga yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisema kwamba au ameihusisha kwamba ni ya kwake, na vile vile yeye ndiyo ambaye anatawalia jambo la malipo yake. Na vile vile tukasoma kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo imenukuliwa na Mtume alayhi salatu wassalam fi alhadith alqudusi, qala wala khalufu fami as-saim atyabu inda Allahi min rihi almiski, kwamba yale mabadiliko ya harufu ya mdomo wa mfungaji yanapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko harufu ya miski. Tukataja faida kwamba wanachuoni wanasema kwamba kwa yule ambaye amefunga, pindi harufu ya mdomo wake inapobadilika, harufu ile haiondoki kwa mswaki, kwa kupiga mswaki, kwa sababu harufu hiyo inatoka ndani ya tumbo, kwenye utumbo au kwenye tumbo, na harufu hiyo imesababishwa kutokana na utumbo kuwa wazi. Nitarejea maneno hayo kwa sababu kuna baadhi ya makosa yalipatikana jana wakati tunatafsiri maneno haya. Kwa hiyo nitayasoma tena kuweka sawa maana yake. Qala Albaji alayhi rahmatullah, anasema mwanachuoni anayeitwa Albaji, Allah mrehemu, yeye ndio mwenye maneno haya. Qala wa innama yahduthu min khuluwi almaida bitarki alakli, anasema mwanachuoni huyu kwamba harufu ambayo inachukiza inayotoka katika mdomo wa mfungaji, wa innama, na hakika si vinginevyo, yahduthu min khuluwi almaida bitarki alakli, harufu hiyo inazuka kutokana na utumbo kuwa wazi, bitarki alakli, kwa sababu ya kuwa chakula. Wala yadhhabu bisiwak, wala harufu hiyo haiondoki kwa kupiga mswaki. Liannaha rahiatu nafas alkharij min almaida, hilo ni kwa sababu hiyo ni harufu itokayo kutoka kwenye utumbo. Wa innama yadhhabu bisiwak, na hakika si vinginevyo harufu hiyo inaondoka kwa kupiga harufu inaondoka kwa kupiga mswaki. Makana fil asnani min at-taghayyur, kile ambacho kiko katika meno katika mabadiliko. Kwa maana harufu ambayo inatokana na mabadiliko ya kile ambacho kiko katika meno, mtu ambaye atakayepiga mswaki harufu hiyo itaondoka. Ama harufu ambayo inatoka ndani ya tumbo, harufu hiyo haiondoki kwa mtu kupiga mswaki. Vile vile jana tulitaja masala ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisab, hakika mambo yaliyo hakika si vinginevyo, yuwaffa as-sabirun, wanalipwa wale wenye kufanya subira, ajrahum bighairi hisab, ujira wao bila ya hisabu. Tukasema kwamba aktharul mufassirin, wengi katika wafasiri Wanatafsiri aya hii kwamba wenye subira hapa katika aya ni as-saimun, ni wale ambao wenye kufunga. Ibn Rajab al-Hanbali katika asili ya kitabu chake hichi, yani asili ya kitabu ambacho kimerefushwa, tumesema kwamba kitabu hichi ni ufupisho wa kitabu chake cha asili ambacho kinaitwa Lataif al-Ma'arif. Ametaja ni kwa nini au ni jinsi gani funga na yule mfungaji anaingia kwenye jambo la subira. Anasema kwamba anwa'u sabr thalatha, aina za subira ziko tatu. Inafahamika subira imegawanyika katika vipengele vitatu, au aina za subira ni tatu. Ya kwanza, aina ya kwanza katika jambo la kusubiri, as-sabru ala ta'ati llah, ni kusubiri juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile as-sabru an ma'siyati llah, ni mtu kuwa na subira kutokana na kujizuia na maovu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile as-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima, vile vile aina ya tatu ya subira ni mtu kusubiri juu ya makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yanaumiza. Hizi ni aina tatu za subira. Mwanachuoni huyu, moja ya faida ambayo ameitaja katika mambo haya ya funga, anasema hadhihi al-anwa' tantabiqu ala siyam, hizi aina za subira vile vile zinaingia kwenye funga. Aina ya kwanza ya subira ni as-sabru ala ta'ati llah, ni kusubiri juu ya kumcha ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema vile vile yule mwenye kufunga anapokuwa katika funga, yasbir ala ta'ati llah, anasubiri katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala au juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anajizuia kutokana na kula na kunywa na kufanya jimaa. Kujizuia huku anafanya ta'atan lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile aina ya pili ya subira, as-sabru an ma'siyati llah, kusubiri juu ya kutokumwasi Allah subhanahu wa ta'ala au kutokuyaingia maovu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema vile vile jambo hili linapatikana kwa yule mfungaji au katika funga. Yoyote yule ambaye anafunga, la shaka kwamba atajizuia kuyaingia maovu, kama vile Mtume alayhi salatu wasalam alivyosema, man lam yada qawla az-zur wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu, kwamba yule ambaye hatoacha kauli ya zur, kauli ya uongo, na kuifanyia kazi kauli ya uongo, falaysa lillahi haja, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu, yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Ina maana jambo la kujizuia na kusubiri kutokumwasi Allah subhanahu wa ta'ala linapatikana vile vile kwa mfungaji. Na aina ya tatu ya subira ni as-sabru ala aqdari la almu'lima, ni kusubiri juu ya makadirio ya Allah yenye kuumiza. Makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye kuumiza kwa yule ambaye anafunga au katika funga ni as-sabru ala alamil ju' wal atash, ni mtu kusubiri juu ya maumivu ya njaa na kiu. Mwanachuoni huyu katika risala yake hii kwa urefu amelielezea jambo hili na ni vipi aina hizi za subira zina kuwepo au zinapatikana kwa yule ambaye anajishughulisha na ibada hii ya funga. Qala wa'lam anna mudha'afata al-ajri lil-a'mali takunu bi asbabin. Anasema mwanachuoni huyu Ibn Rajab al-Hanbali, wa'lam, natambua, anna mudha'afata al-ajri lil-a'mali, hakika jambo la kukuzwa ujira, lil-a'mali, kukuzwa ujira kwa ajili ya hayo matendo, takunu bi asbabi, jambo hili linakuwa kwa sababu mbalimbali. Tumesoma katika hadithi kwamba jema moja Allah subhanahu wa ta'ala analilipa kuanzia mema 10 mpaka mara 700 na kuendelea. Vile vile funga, Allah subhanahu wa ta'ala anaikuza funga, kwa maana malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala anayakuza, lakini malipo yake idadi maalumu sisi hatuifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio ambaye anafahamu idadi ya ukuzaji wa malipo ya funga. Sasa shekhe anasema, au Ibn Rajab al-Hanbali anasema, jambo hili la kukuzwa ujira wa matendo ambayo sisi tunayafanya, takunu bi asbabin, jambo hili linakuwa kwa sababu mbalimbali, kwamba pakipatikana hizo sababu basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuza tendo lako au ujira wa tendo lako ambalo umelifanya. Minha, miongoni mwa hizo sababu, qala sharaful makani alma'muli fi dhalika al'amal, ni sharaful makan, utukufu wa eneo, alma'muli fi dhalika al'amal, eneo ambalo limetendwa katika eneo hilo hicho kitendo. Kwa maana kitendo chako Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakikuza kutokana na lile eneo ambalo wewe umefanyia kazi kitendo hicho. Yani wakati unakifanya kitendo chako ulikuwa eneo gani? Lile eneo ambalo umelifanyia kitendo chako, Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na utukufu wa eneo hilo anaweza akakuza ujira wa kitendo chako. Walidhalika tudhaafu salatu fi masjidai Makkata wal Madina. Anasema na kwa sababu hii ya hilo ambalo umelitaja, kwa maana sharaful makan, utukufu wa eneo ni mojawapo ya sababu ya matendo kukuzwa kwenye ujira. Anasema walidhalika, na kwa sababu ya hilo, tudhaafu salatu fi masjidai Makkata wal Madina, inakuzwa swala, kwa maana ujira wa swala fi masjidai, katika misikiti miwili, Makkata wal Madina, msikiti wa Makka kwa maana Masjidul Haram au Masjidul Haram, na vile vile msikiti Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam uliopo Madina. Kama thabata dhalika fil hadithi sahih, kama ilivyothibiti hilo katika hadithi sahihi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, qala, Mtume alayhi salatu wassalam anasema, salatun, sala yoyote ile, salatun, sala yoyote ile, fi masjidi hadha, katika msikiti wangu huu, khairun, ni bora zaidi, min alfi salatin fima siwahu min almasajid, ni bora kuliko swala 1000, fima siwahu min almasajid, katika misikiti kinyume na huu msikiti wangu, katika misikiti mingineyo. Yani kwa maana yule ambaye atakayeswali katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, swala yake moja, swala hiyo ni bora mara 1000 kuliko sisi ambao tumeswali katika msikiti huu huku Moshi. Jambo hili la kukuzwa ujira, yani ubora wake unakuja kwenye ujira, kwenye malipo. Kwa maana malipo atakayepata yule ambaye atakayeswali mathalan swala hii ya Isha ambayo sisi tumeswali, yule ambaye ameafikishwa kuswali katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, ujira wake wa swala ambayo ameswali ni mara 1000 wa swala yetu hii ambayo tumeswali katika msikiti wetu huu. Ubora huu wa malipo umekuja kutokana na sharaful makan, utukufu wa eneo. Ameswali katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala illa almasjid alharam, isipokuwa msikiti ulioko Makka, Masjidul Haram. Ina maana Masjidul Haram ni afdal, ni bora zaidi katika malipo kuliko msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ina maana yule ambaye atakayeswali katika msikiti wa Makka, swala yake itakuwa ni bora maradufu, yani zaidi ya mara 1000 kuliko sisi, na itakuwa amemzidi ujira yule ambaye ameswali katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na katika hili la sharaful makan, utukufu wa eneo, Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah anaongelea msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, akifafanua kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema fi masjidi hadha, katika msikiti wangu huu. Inafahamika kwamba msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam kipindi chake akiwa hai sivyo kama ulivyokuwa leo, kwa maana lile eneo Limekuzwa zaidi, limeongezwa zaidi. Tumefahamiana? Al-Imamu Nawawi anaongelea hili, anasema yambaghi an yahrisa almusalli ala salati fi almawdhi'i alladhi kana fi zamanihi alayhi salatu wassalam duna ma zida ba'dahu. Anasema yambaghi, inatakikana, an yahrisa almusalli, apupie yule mwenye kuswali, ala salati, juu ya swala, fi almawdhi'i alladhi, katika eneo ambalo kana fi zamanihi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika kipindi chake Mtume alayhi salatu wasalam, duna mazida ba'dahu, kinyume na lile eneo ambalo limezidishwa. Kwa maana ujira huu wa kupata thawabu za swala 1000 unahusiana na lile eneo ambalo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akilizingatia katika kipindi chake kwamba ndiyo msikiti. Ama eneo ambalo limezidishwa halina fadhila hizi, kwa kuzingatia maneno haya ya al-Imamu Nawawi. Kwa maana eneo ambalo litakuwa lina ujira wa swala 1000 ni lile eneo ambalo Mtume alayhi salatu wasalam alilizingatia kwamba eneo hili ndilo msikiti wangu. Ama eneo ambalo limezidishwa baada ya kufa Mtume alayhi salatu wasalam, eneo hilo haliingii katika fadhila hizi ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezitaja. Hivyo miongoni mwa sababu za ujira wa matendo kukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni sharaful makan, utukufu wa eneo. Eneo linaweza likawa ni sababu ya mtu kulipwa ujira maradufu. Qala wa minha, na miongoni mwa sababu za kukuzwa ujira wa kitendo chema, qala sharafu zamani, ni utukufu wa zama. Qala ka shahri ramadhana wa ashri dhilhijja, kama vile mwezi wa Ramadhani na zile siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Kwa maana mtu atakayefanya matendo katika mwezi huu wa Ramadhani au katika yale masiku makumi ya Dhulhijja, ya mwezi wa Dhulhijja, ujira wake hautokuwa sawa na mtu ambaye amefanya kitendo kinyume au nje ya wakati huu. Ni kwa sababu ya utukufu wa zama ambazo kitendo hicho kimetendwa ndani yake. Qala wa fi sahihaini anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, anasema na katika sahihi mbili hakika kutoka kwa nabii wa Allah Mtume alayhi salatu wasalam amesema, umratun fi ramadhana ta'dilu hajjatan au qala hajjatan ma'i. Mtume alayhi salatu wasalam anasema umra, kutekeleza umra fi ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, ta'dilu hajjatan, jambo hili ta'dilu ay tusawi, linalingana na hija. Yani yule ambaye atakayefanya umra katika mwezi wa Ramadhani malipo yake ni sawa na mtu ambaye amehiji, au hajjatan ma'i, au ni sawa na yule, ni sawa na ujira yule ambaye amehiji ma'i, pamoja na mimi, kwa maana pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Wanachuoni wanasema usawa wa umra ambayo inafanywa mwezi wa Ramadhani ni sawa na hija fi thawab, la fi isqati fardiyati alfaridha. Wanasema wanachuoni usawa wa umra ambayo inafanywa na mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawa na hija katika malipo. Yani yule ambaye atakayefanya umra katika mwezi wa Ramadhani malipo yake ni sawa na hija, au malipo yake ni sawa na kuhiji na Mtume alayhi salatu wassalam. Ni kwenye ujira, sio katika kuangusha uwajibu wa hija ambayo ni ya wajibu. Yani asije mtu akafanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam amesema yule atakayefanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawa na amefanya hija, kisha akatolea ushahidi hadithi hii. Usawa uliokuja hapa fil ajri wa thawab ni katika malipo, katika thawabu, sio katika kuangusha wajibu. Tumefahamiana eh? Asije akastadili mtu na hadithi hii akasema kwamba Kumbe nikifanyia umra ndani ya mwezi wa Ramadhani yantosha mimi kuto kufanya haji, kwa sababu ni kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawa na kuhiji. Hapana, kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani ni sawa na kuhiji, kwa maana ni sawa na ujira wa mtu ambaye amefanya hija. Umra imekuwa ina fadhila hizi, fadhila za hija au ujira wa hija, kutokana na kwamba umra imefanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Qala an-Nakhai rahimahullahu ta'ala, anasema mja mwema an-Nakhai, Allah amrehemu, qala somu yawmin min Ramadhan afdalu min alf yawmin, anasema funga katika siku ya Ramadhani ni bora zaidi kuliko siku 1000. Wa tasbihatun fihi afdalu min alf tasbihatin, na vile vile tasbih, kusema subhanallah, kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi kuliko alfu tasbiha, kuliko mara 1000 kusema subhanallah, kwa maana kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rak'atun fihi afdalu min alf rak'atin, na vile vile rak'a katika mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi kuliko raka 1000. Haya ni maneno ya mja mwema Ahmad an-Nakhai alayhi rahmatullah. Na maneno haya wanachuoni wanasema nasta'nisu bihi wala nahtaju bihi, tunajipa faraja kwa maneno haya wala hatuyafanyi kuwa ni hoja. Kinachozingatiwa katika maneno haya ni kwamba tendo lolote linalofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani ni bora zaidi kuliko tendo linalofanywa nje ya mwezi wa Ramadhani, kuonyesha kwamba sharafu az-zaman, utukufu wa zama, utukufu wa nyakati ni moja ya sababu ya kukuzwa ujira wa matendo ambayo tunayafanya. Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila kuna tunapeana tambii. Kuna baadhi ya watu wanauliza maswali huko nje. Swali analouliza unakuta tumeshaliongelea darasani, lakini kwa kuwa mtu ni mvivu kuhudhuria darasa, anauliza swali hili hili ambalo limeulizwa darasani. Tunahusiana tu, ni bora mtu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani umwabudu Mola wako hali ya kuwa una elimu na kile ambacho unamwabudu nacho Mola wako. Ni aibu uko hapa hapa unauliza fadhila za funga. Yaani kesho mchana mtu anakuuliza, Sheikh, hebu niambie funga ina fadhila gani? Hali ya kuwa mambo haya tumeyasoma darasani. Yaani ni aibu. Saa nyingine unaona karaha kumjibu mtu. Anaweza akahisi mtu kwamba unadharauliwa. Hapana. Haya ambayo tunayasoma darasani, watu wajitahidi wahudhurie, wayasikilize, kwa sababu ndo hayo hayo mtu anauliza huko nje. Hakuna haja tunajifunza darasani alafu tena unakuja unauliza nje. Hakuna haja ya kuweka madarasa. Simu ziko, mashekhe wapo, wapigiwe waulizwe, tuvunje madarasa yote. Lakini kama madarasa yana umuhimu, basi watu wajitahidi wahudhurie darasa. Hiyo ni kheri kwa wao kuliko kukariri swali hilo hilo limeshaongelewa darasani, sawa ni saa 10 au ni saa hizi, lakini mtu anarudia swali hilo hilo, anataka ajue fadhila za funga wa mwezi wa Ramadhani. Hii ni aibu, wala haitakikani kwa Muislamu kusifika na sifa hizo. Tujitahidi tuhudhurie darasa, hata tuwe katika minal mustami'in alkiram, kama Waarabu wanavyosema, katika wale wenye kusikiliza wakarimu. Hata kama huna kitabu, wewe sikiliza, utaondoka na mawili matatu. Tumefahamiana eh? Tuwe katika minal mustami'in alkiram, hata kama hatuna vitabu hatutakosa mawili matatu. Tumefahamiana mustadhi? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.